Raia wa Iran wamechagua ngao hai ya kulinda taifa lao. Hiki ni kiwango cha juu kabisa cha uzalendo. Yanasikika makombora yakilia angani, lakini wao hawakimbii. Wanasalia katika viwanja na mitaa ya miji yao. Wamekusanyika kwa wingi, wapo wanaoomboleza, wapo wanaoomba, lakini pia ni mbinu ya kuonesha kuwa mitaa haipo wazi. Hakuna nafasi ya hofu kutawala wala maadui kujipenyeza kirahisi. Wakati jeshi lao linapambana na makombora, raia wanaimba, wanatoa hamasa na kulitia moyo taifa lao. Wanaomboleza, lakini kwa sauti moja wanasema hawatalala mpaka haki yao ipatikane. Hawa ndio Iran ambao baadhi walidhani wakimuondoa kiongozi wao Al Khamenei basi taifa lingetikisika na watu wangeshambulia kwa hofu au kusherehekea mabadiliko, lakini badala yake wameonyesha mshikamano mkubwa zaidi. Unaona watu wakibeba vyakula, wakikusanyika kufuturu pamoja, wakisaidiana katika taharuki. Sio kwamba wanajiona wakali kupita kiasi, bali wana umoja wa kipekee na imani yao ni ya thabiti sana. Wakati katika taifa au katika nchi zingine raia wakikimbia mafichoni kwa ajili ya kuogopa kupoteza maisha, wao wanatoka hadharani kabisa kuonesha kuwa taifa lao litasimama imara. Tazama kile ambacho kinaendelea katika nchi hiyo.
بسم الله الرحمن الرحیم.